Hata wewe Anuari utakubaliana na mimi, miji iliyoachwa na wanamama na wakina mama ni miji ambayo ilistawi na miji imara. Ndio maana hata wakina baba mara nyingine wakitikisika kidogo hivi, yani mwanamke akitoka kina baba wanatikisika kidogo, sio kwa sababu sio imara, lakini mkono unaolea mwana. Mtoto anapokelewa kwa mara ya kwanza na mama, mtoto anazaliwa, mama ndo anamchukua anamweka kwenye mikono yake, anamnyonyesha, anamkuza. Kwa hiyo mkono unaolea mtoto unaweza kulea taifa, na ndio maana yule mzee akasema hana wasiwasi na hilo, na ndio maana akasema naamini Mama Samia ataendeleza aliyoyaasisi Dr. John Pombe Magufuli, na akasema changamoto zinazowakabili wazee, maana alichomekea changamoto ambazo zinawakabili wazee, atafurahi sana akiona Mama Samia anazitatua, na Mama Samia hilo kamhakikishia, kwa sababu kama unavyofahamu Anuari, Mama Samia akiwa makamu wa rais na Dr. Jakaya John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais, kitu kikubwa walifanya, utakumbuka bajeti ya afya ilikuwa kutoka bilioni 30 na kidogo mpaka bilioni 270 na mpaka sasa tumefikisha bilioni 300. Sasa unaweza kuona kukua kwa bajeti hiyo ya afya, na katika vitu vilivyotiliwa msingi na msukumo mkubwa ni manunuzi ya dawa. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais wa sasa ambaye hapo awali alikuwa makamu wa rais kipindi bajeti hii inakuwa, akasema haiwezekani kama tunaweza kupandisha bajeti hivyo na tukaelekeza dawa ziwe kwa ukubwa wake, alafu ionekane Chato kuna upungufu wa dawa, na maelekezo yale ya kwamba lazima tuwe na madirisha ya wazee, ambapo mzee Bigambo alikiri kuna madirisha ya wazee, lakini kwa nini bajeti ya dawa isifike Chato? Kwa hiyo hilo amesema ataenda kulifuatilia, na kama unavyofahamu Dr. Magufuli walivyokuwa wakifanya kazi na Mheshimiwa Samia kipindi hicho akiwa makamu, walikuwa Dr. Magufuli alikuwa anamwambia Samia, nenda sehemu fulani, nataka Kassim Majaliwa, nenda sehemu fulani, kuna jambo moja mbili tatu. Sasa hilo wamesema mwenyewe mama kasema ataenda kulifuatilia, na hakika hilo linaenda kuisha Chato. Kama kuna mtu alikuwa anafanya uzembe wa kusababisha dawa hazifiki kwenye vituo vya afya, hospitali na kadhalika, maana yake anaichokoza serikali, maana yake anatamani wananchi wagombane na serikali. Jambo hilo Mama Samia amesema hatokubaliana nalo, hatolivumilia, kwa sababu viongozi wetu waliwekeza sana, walijipambanua kuwekeza sana kwenye afya zetu, na mtu anayewekeza kwenye afya kwa sababu ndo mtaji wa kila kitu. Hatuwezi kufanya chochote cha maendeleo bila afya.
Grace na mtazamaji wetu wa TBC1 Tanzania Safari Channel, TBC2 katika mitandao yetu pia kijamii. Hivi sasa basi jeneza ambalo limebeba mwili wa hayati Daktari John Pombe Magufuli linaondoka katika eneo hili la uwanja na linaenda kuhifadhiwa katika lile gari sasa, ili safari ama msafara uweze kuanza. Ni huzuni sana, viongozi ambao wako pembeni wakitazama wanatazama kwa huzuni sana, lakini makamanda hawa wa Jeshi la Wananchi Tanzania ambao wamefanya kazi nzuri sana, Grace Kingarame na mtazamaji wetu tokea msiba ulipotokea, ndo hivyo wanaweza kuenda kuhifadhi katika gari hilo, na hivi sasa magari yakiwa yanajipanga hapa safari kuweza kuanza. Na kipindi hiki tunakwenda ni kipindi kigumu sana Grace, ni kipindi kigumu kweli kweli tunachoenda hivi sasa cha kwenda kumzika mpendwa wetu.
Anuari, nilisema hata tangu jana kwamba tunapitia nyakati ngumu tangu tarehe 17 alipojitokeza aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania. Kipindi ni kigumu tangu tarehe 17, lakini leo tarehe 26 Januari ni siku ngumu kuliko siku nyingine zote. Tulikuwa tunamwaga, tunapita pale kwenye jeneza, tunamwambia kwa heri baba, tunaenda tunapumzika, tunaenda kulala, tunalia, hatupati usingizi mzuri, lakini tunajua kesho tutamwaga labda sehemu fulani. Kwa hiyo kwa mahaba yale unaweza ukasema nilimwaga Dar es Salaam, kwa nini nisiende kumwaga Dodoma kama nina nafasi? Kwa nini nisiende kumwaga Zanzibar? Ninakuhitaji saa moja tu na nusu, labda saa moja na boti au dakika 20, 25 na ndege. Kwa nini nisiende kumwaga Mwanza kwa sababu ya mahaba na yale mema aliyotutendea? Kwa nini nisiende hata Chato?
Nikashuhudie yote ya kuaga, lakini misa ya maziko, na sasa tunaenda kwenye misa ya buruhani ambayo atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Pale atakapokuwa anawekwa kwenye nyumba yake ya milele, ndo siku ambayo ngumu. Anuari, leo ni siku ngumu kuliko siku zote ambazo tumewahi kupita kwenye maombolezo tangu pale tarehe 17.
Ama kwa hakika Grace Kingarame, ni siku ngumu sana, na unavyoongea inadhihirisha kwamba ni siku ngumu. Watu mbalimbali wanaonekana hapa ambao wamefanya kazi kwa karibu sana pia na hayati Daktari John Pombe Magufuli, viongozi hawa. Lakini viongozi hawa ni wakumbushe kwamba walitiwa moyo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Daktari John Pombe Magufuli. Yeye alisema kwamba hayati amechonga njia, nyinyi jukumu lenu kubwa ni kuifuata hiyo njia na kuweza kuifanyia kazi. Lakini pia maneno mengine mazuri alikuwa ni ya Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye alikuwa ni rafiki pia mkubwa na wa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Yeye kikubwa alichosema Yoweri Kaguta Museveni, anasema wanapoondoka mashujaa wa Afrika, kwa wenyewe mashujaa waliosalia inakuwa inachukuliwa kama ni changamoto, lakini changamoto hiyo basi wanabidi waitekeleze na watende, waendelee kuenzi yale mema aliyofanya mwanamapinduzi mwenzao. Kwa hiyo alitaja wanamapinduzi wengine wengi, Amilcar Cabral akiwataja kina Herbert Chitepo na wengine wengi, akimfananisha basi Daktari John Pombe Magufuli na wanamapinduzi hao ambao hawatosahaulika. Mwili hivi sasa, msafara ndio huo, tunaondoka katika uwanja huu wa Magufuli wa michezo, na hii ndo mara ya mwisho kabisa uwanja huu kuweza na alikuwa na ndoto kubwa sana Chato na maeneo haya mbalimbali, lakini ndio hivyo, safari ya mwisho, wakazi wana majonzi makubwa katika safari hii ama katika msafara huu ambao wapo pembezoni mwa barabara hii ama eneo hili.
Ni kweli, na uwanja huu tunaambiwa umeitwa uwanja wa Magufuli kwa sababu pia alikuwa na ndoto na alikuwa anapenda michezo, lakini leo.